Akizungumza katika shule ya Aga Khan mjini Mombasa, Kaimenyi alisema kuwa elimu ilifanywa iwe ya bure ili watoto wote wapate nafasi sawa. Aliongeza kuwa hakuna mwanafunzi yote atakayelazimishwa kurudia darasa kwa sababu itakuwa ni kinyume na sheria. Kaimenyi pia alisema kuwa inaonekana elimu kwa watoto wa kiume sasa inapuuzwa, huku wazazi wengi wakitilia mkazo elimu kwa watoto wa kike.
So we could come on.
Kwingineko, Bansi Nyambura anayedaiwa kumuua mumewe tarehe 27 mwezi jana kwa kumdunga kisu, leo alifikishwa mahakamani ambako alishtakiwa. Kulingana na ripoti za polisi, wawili hao walikuwa wakizozana kuhusu mwanao wa kwanza wakati Nyambura alipoamua kumdunga kisu marehemu. Nyambura atasalia rumande akingojea kesi hiyo kusikizwa tarehe 17 mwezi ujao.
Session papers, several policies
Na magavana wamesema kuwa wako tayari kuwajibikia fedha zilizotengewa kaunti zao, huku wakiwaonya maseneta dhidi ya kutoa vitisho kususia na utendakazi wao.
continued to suffer.
Wakiongozwa na Wycliffe Oparanya, Salim Mvurya, Nadhif Jama na Ahmed Abdullahi wa Wajir, magavana hao wamewashtumu maseneta wanaodai kufuatilia jinsi fedha za kaunti zinavyotumika, wakidai kuwa hali hiyo inalenga kuharibia sifa. Hatimaye, wafungwa katika jela ya Thompson Falls eneo la Nyahururu kaunti ya Laikipia wanakumbwa na shida ya maji baada ya kampuni ya maji ya Nyahururu kukata maji yanayoelekea katika jela hiyo siku 4 zilizopita. Maafisa katika jela hiyo wamekuwa wakitafuta mbinu mbadala kuhakikisha kuwa jela hiyo ina maji baada ya juhudi zao kukutana na wakuu wa idara hiyo kugonga mwamba. Jela hiyo inasemekana kuwa ina deni ya malipo ya maji. Morgan Mweke, Citizen Nipashe.